Nisidishe kutoka hapo, ningetaka kusema Mheshimiwa pole once more and the family, we are with you, we'll pray for you, we'll hold your hand, we are available. Sasa nimesikia mimi nilisema mambo ni matatu: kahawa, majani chai na maziwa. Rais naye akasema mambo ni mambo ya wizi. Sasa huyu toto amepunguza imekuwa mbili. Sasa unajua ikiwa mbili hakuna demokrasi. Unatakiwa ukuwe na choices. Sasa Totosi utasema mambo ni moja, sasa ikiwa moja hakuna demokrasia. Sasa nimeona wamepunguza. Sasa huyu women rep ya Nakuru amesema mzuri, muongeze watoto. Mimi mwenyewe na si mjinga sana, lakini si mwerevu, niko tu hapo katikati. Mimi ni wale watu walidanganywa na wazungu ati tuzae watoto ngapi? Ati ndio tuweze kulea. Sasa wangu ni watoto wakubwa. Boma nimepewa pale iko nyumba karibu 10. Ukiwacha glass hapa, after 1 month ukirudi unaikuta hapo. Hiyo ni boma ya aina gani sasa? Tulidanganywa na wazungu ati watoto wawili. Sasa mimi tulikuwa watoto 9 kwetu. Wazazi wangu hawakuwa wamesoma na walitusomesha sisi sote. Mimi na nimesoma, ati mimi napata wawili ati naogopa. Hii wazungu walitukosea. Sasa lakini tumechelewa, so nyinyi wale bado chelewa, wacha tujaze hii dunia. Wacha tujaze hii dunia. Si Mungu ataangalia hii watoto. Watoto ni baraka. 6, 7, 8, 9 hapo. Hata 10. Lakini hata nikijipenda pia, mkikosa hii watoto, rais na mimi tutapigwa kura na nani? Si hata sisi tujipende kidogo. Wacha tujaze hii dunia. Si hata Biblia inasema tujaze. Hii maneno ya wazungu tuachane nayo. Wacha tu na hii mahindi yote mmelima nini, maziwa, si iko chakula ya kutosha. Watoto watapata chakula na watasoma na itakuwa sawa sawa. Kwa hayo mengi nimesema asanti. Thank you very much wale mmekuja kuomboleza na hii familia, and we want to thank the church and every one of us for coming. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Ni Hillary, si ndio?